Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na video hii ya leo tunaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. Kama umeshaangalia video iliyopita, tuliweza kutumia method ya read kuweza kuread data ambazo zipo ndani ya file, na tukaweza kuona kuwa hii method ya read inakwenda kuread content nzima katika faili yetu as a one statement, na sisi tunahitaji kuweza kuread item moja moja katika ile faili yetu. Kama ni hivyo, itabidi tutumie method nyingine ambayo Python inatupatia kwa ajili ya kufanya kitu kama hiko ambacho sisi tunategemea kwenda kukifanya. So video hii ndio kitu ambacho tutakwenda kujifunza leo, namna gani ya kuread line moja kwenda nyingine, item moja kwenda nyingine katika faili yetu, na sio kuread statement zote zilizomo katika faili yetu kama ni statement moja tu kwa kutumia hii method ya read. So katika Python unaweza kutumia method ambayo inaitwa readline. Tutakwenda kuitumia hapa. Kuna mfano mdogo tutakwenda kuufanya ambao utatuonesha jinsi hiyo method inavyofanya kazi. Sasa method hii huweza kuread line moja kwenda nyingine katika faili yetu. Kwa mfano, tuna uwezo wa kutoa hii John Locke tu ndio ambayo itolewe kama ni output yetu, na hizi nyingine zisitoke ambazo zipo katika faili yetu. Tunaweza kufanya hivyo kwa kutumia hiyo method ya readline. Na line tunayoiongelea hapa ni line ya string ambayo inakuwa terminated na ile backslash n ambayo tunaita new line. Method hii ya readline ina return line kama ni string na hujumuisha na ile backslash n pia. So acha tuweze kuona hapa kwa kutengeneza simple program. So acha tufunge output yetu huku chini na tutengeneze faili nyingine. Faili hii tuipe jina la line_read.py. Okay, click enter kama hivi. Then tuanze kwa kudefine function yetu ya main kama kawaida. Define main. Okay, ndani humu sasa tupo na variable yetu ya in file sawa sawa, ambayo hii itakwenda ku reference ile file object yetu. Open, tufungue sasa faili ambayo tunahitaji kwenda kufanya nayo kazi. Argument yetu ya kwanza ni ile file name ambayo tutakwenda kuitumia kuifungua, kuiopen. So acha mimi ni copy, nita copy hapa control C, path yangu hii simple tu kama hivi, na nitaipaste hapa. Okay, then argument ya pili ni hii ya kuweza kuread ya mode yetu. So read simple kama hivi, tayari tutakuwa tume open file yetu na inaturuhusu sasa kuingia ndani ya file yetu na kuread kile kilichomo. Kwa hiyo hapa wacha tutengeneze variable tatu kwa sababu tunahitaji kwenda kutumia faili hii ya philosophers.txt. Na kumbuka philosophers.txt imekusanya line tatu. Kwa hiyo tutengeneze variable tatu ambazo kila variable itaenda kuhifadhi mstari wake ama item yake tunashukulia. So wacha tuweke variable yetu ya kwanza tuite line 1 ambayo itakuwa ni sawasawa variable yetu ya infile ambayo inatuwezesha kuanza kureference na ile file object yetu dot read. Hii ndio method ambayo leo tunakwenda kufanya nayo kazi. So readline tunaweka parenthesis zetu kwa variable ya kwanza itahifadhi line ya kwanza ambayo ni hii line 1 katika ile faili yetu mule. Then tutakuwa na line 2, nayo pia hii itakwenda in file object yetu read, okay, read line. Then tunamalizia na variable ya tatu ya line 3 itakwenda kuhifadhi item 3 ambayo ni ile string mstari wa tatu. So in file dot read line. Kumbuka hii in file ni hii variable yetu hapa ambayo hii ndio itatuwezesha sisi ku reference ile file object yetu na kuweza kufanya operation mbalimbali ndani ya ile file ambayo tunaihitaji, ambayo ni hii ya philosophers.txt tulio open hapa kwa kupitia hii function ya open. So tayari variable zetu tatu hizi, hii line ya kwanza itakwenda kukamata hii line ya kwanza hapa, na ile variable ya pili ambayo ni line 2 tumeita itachukua hii mstari wa pili, na ile ya tatu itachukua huu mstari wa tatu. Ndio kitu ambacho hapa tunakifanya. So baada ya kuweza kufanya hivyo, wacha tu close Kwa sababu tushamalizana nao in file yetu. Okay, dot close. Usisahau kuweza ku close kama tulivyofahamishana katika zile step mwanzoni kule ambazo unatakiwa uzizingatie. Unatakiwa kwanza ufahamu hatua ya kwanza utakwenda ku open, utakwenda ku process, halafu itakubidi uweze ku close. Ndio hichi ambacho tunakifanya hapa. So tuna close in file dot close, then wacha tu print, na hapa katika print tuta print hizi variable zetu. Kumbuka hizi zitakwenda kuzuia zile string ambazo zinatoka kule katika file. Line moja itahifadhiwa hapa ya kwanza, line ya pili itahifadhiwa hapa, line ya tatu itahifadhiwa katika hii variable ya tatu ambayo tumeita line 3. So hapa mimi nitaweka line 1, then kurahisisha just nita copy tu control C, control V, control V, then nitabadilisha humu hapa nita print line ya pili na hii ya mwisho nita print line ya tatu, ambazo hizi ni majina ya variable zetu hapa juu zinazohifadhi zile data kutoka katika faili yetu ya philosophers.txt. So baada ya hapa, wacha niite main function yetu, call main function kwa ajili ya kuweza kufanya execution na kuweza kufanyia execute hizi statement zilizomo ndani ya main function tutakapo run. Kwa hiyo wacha tuweze ku run na tuone output ambayo tutaipata. Okay, so run, na kama unavyoona imeanza kutoka John Locke ambao ni hii line 1. Kwa hizi print hapa line 1 hii John Locke, alafu kuna David Hume, kuna Edmund Burke. Ilivyotoka hii ni tofauti na hii ya kuweza kuread method hii ambayo ina read content nzima iliyokuwemo katika file kama ni statement moja, lakini hii ina read kama ni statement tofauti, yani inachukua, inaanza kuread line ya kwanza, line ya pili, na unaona hapa kuna space. Ikimaliza print hii ya kwanza kutolewa line ya kwanza, kuna space imeachwa kwa sababu hii read line pia inajumuisha kama nilivyotangulia kusema ile backslash n. So mbeleni huko tutajifunza jinsi ya kuweza kuremove ile backslash n ambayo pia tumekuwa tumeiadd tulipokuwa tuna write zile statement zetu wale philosopher katika ile faili yetu. Kama unakumbuka katika hii faili ya opening file, I mean tuliweza kuadd kwa kupitia not hii ni file write. Yeah, unaona hizi backslash n tuliweza kuziweka humu wakati tunaweka hizi data zetu katika file. Hawa philosophers tulipokuwa tunawaingiza kwa kuhifadhi katika file, tuliweka mwisho backslash n new line character. Ndio hii ambayo imesababisha huku iweze kutoka space, kwa sababu nayo inajumuishwa, inavutwa pia, kwa hiyo inakwenda kutengeneza inaacha mstari kama hivi unavyoona katika output. Sasa tutakuja kujifunza mbeleni huko baadaye namna gani ya kuweza kuondoa hiyo new line character isiweze kufanyika ama kutokea katika output yetu. So hiyo ndo readline method inavyoweza kutumika, inaenda ku read line moja kwenda nyingine. Na tunapotumia hii method ya readline mule katika ile faili yetu, kwa sababu tunapoweka tu mode hii ya read, tayari moja kwa moja kuna read position value ambayo inakwenda kujitengeneza, ambayo inaanza mwanzoni kabisa wa faili yetu. Sasa utakapotumia hii method ya readline, position ya kwanza inaenda kusoma ile line ya kwanza. Kwa hiyo itakapokuwa imesomwa line ya kwanza, itakaporudi tena method hii ya readline, ile position inakuwa katika line ya pili. Kwa hiyo inachukuliwa ile line ya pili, inakwenda hivyo hivyo mpaka inafika katika line ya mwisho katika ile faili yetu, ina terminate hapo ile read position yetu. Ni kama value fulani ambayo inakuwa ina detect line gani ambayo imeshasomwa na sasa hivi line gani ambayo inatakiwa ndio iwepo, position iwepo hapo. Kwa hiyo inakuwa inafanya kazi kitu kama hivyo. So hiyo ndio readline method inavyokuwa inafanya kazi na utofauti uliopo baina ya read method na readline method. Kama una maoni yoyote, kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment ya video hii, tukaweza kueleweshana vizuri zaidi. Lakini fanya mazoezi huko na natumai utaweza kuelewa vizuri method hii ya readline inavyoweza kufanya kazi. Ukiweka kasa yako kama hivi, unaona, ukiweka kasa kama hivi unaletewa maelezo kuhusiana na hii function ya readline ama hii method ya readline. Read and return a line from the stream. If size is specified, at most size byte will be read.
Nadhani umeweza kuona zinajieleza vizuri tu hizi method ambazo unakuwa unazitumia. VS Code editor inakurahisishia na kukupa concept zaidi kuhusiana na hiyo method. So unaweza kusoma haya maelezo hapa ukapata more concept. Asante sana, like video hii, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza, na vile vile share na wengine wapate kuja kujifunza pamoja na sisi. Mimi na wewe tukutane katika video ijayo. Kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza katika mada hii ya file katika Python programming language. Ndio kwanza tupo mwanzoni kabisa, tumeshajifunza jinsi ya ku open file yetu, jinsi ya ku write katika file yetu, jinsi ya ku read. Hapa tumemaliza kutoka kujifunza, lakini bado kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kuyafanya ukiwa na faili yako na programu yako katika language hii ya Python. So tukutane katika video ijayo kwa ajili ya kujifunza kitu kingine.